Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, swali la Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub.
Je, serikali haioni kwamba ipo haja ya kutenga eneo maalumu kwa ajili ya kufunga gati meli za mizigo za Zanzibar ili Wazanzibari waendelee kupata huduma kwenye bandari ya nchi yao? Na endapo itaonekana ipo haja, je, sehemu gani kwenye bandari itakapojengwa meli kwa ajili ya mizigo ya Zanzibar endapo sehemu ya sasa itajengwa? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na waziri mwenye dhamana katika wizara hii Profesa Makame Mbarawa ndiye anaelekea kujibu swali hili.
Ni msemo huo. Mheshimiwa Jaku mnamjua tena. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu suala la Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba hivi bandari ya Dar es Salaam inafanyiwa marekebisho makubwa ikiwa ni pamoja na kujenga gati jipya katika eneo la Gerezani Creek, kupanua na kuongeza kina cha lango la meli, kupanua na kuongeza kina cha eneo la kugeuzia meli, kuimarisha na kuongeza kina cha gati kutoka namba 1 mpaka namba 7 na kuongeza eneo la kuhudumia shehena kwa kutumia vifaa vya kisasa. Mheshimiwa Spika, kazi hizi zinafanywa katika sehemu ya awamu ya kwanza ya mpango wa kuboresha bandari yote ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, napenda kumfahamisha Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub kwamba katika awamu hii ya kwanza maboresho yanayoendelea hayatahusisha miundombinu ya eneo la Light Quay, hivyo huduma zinazotolewa katika eneo hilo ikiwa ni pamoja na zile za meli za mizigo za Zanzibar zitaendelea kutolewa kama kawaida.
Takukuta bure.
Mheshimiwa Jaku, swali la nyongeza kama lipo.
Asante. Hayakosekani Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri na mwafaka, lakini waombe tu Mheshimiwa Waziri na Manaibu Waziri wanapojibu maswala kwanza afanye utafiti kwanza kabla kuja kujibu humu ndani. Tumekuwa na masikitiko sana backbench huku na majibu ambayo
Mheshimiwa Jaku, nimekuvumilia sana na maneno mengi ambayo hayana sababu. Wewe uliza swali tu.
Wala Mheshimiwa,
Yaani unamwambia profesa hajafanya utafiti kweli? Aendelea kuuliza swali.
swali langu la msingi ni kuhusu meli za Zanzibar, na meli hizi ni za local na zimekuwa zikichajiwa kwa dola na rate ya dola huwa ikipanda siku zote. Je, haoni sababu sasa hivi taarifa zile ni za muda mrefu na hivi sasa kuchajiwa kwa shilingi ukalingatia zile meli ni za Tanzania na ziko katika sehemu ya local? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na kilio kirefu sana bandarini. Hata leo hii pana krini pale ikisumbua watu, baada ya miezi mitatu leo ndio imeondoshwa. Ni jambo la kupongeza kwa kuwa linaulizwa swala humu ndani. Lini atafanya ziara pale kuona hali ilivyo? Usumbufu wa malipo, unachukua shilingi 10,000 kwa masaa matatu au mawili kulipa. Ni lini atafanya ziara hiyo kwenda kuona hali halisi ilivyo?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala ya nyongeza ya Mheshimiwa Jaku kama ifuatavyo. Swala la kwanza, kwa nini tunachaji kwa dola? Bandarini pale sisi tunafanya biashara na watu kutoka nchi mbalimbali, kutoka Tanzania, kutoka Rwanda, kutoka Burundi na pia kutoka Komoro. Lile eneo ambalo wanaotumia wananchi hasa kutoka Zanzibar, tunafanya kazi na wafanyakazi, tunafanya na biashara watu wa Komoro ambao wote tunawachaji kwa dola, lakini inategemea na exchange rate. Sasa kama mtu anataka kulipa dola anaweza kulipa kwa dola, kama anataka kulipa kwa shilingi anaweza kulipa kwa shilingi. Leo tunaona tu kwa sababu dola kila siku inapanda, lakini naamini uchumi wetu utapokuwa, iko siku currency yetu itakuwa iko nzuri na tutaweza kutamani tulipe kwa dola kwa sababu itakuwa ni chipa zaidi. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusu kufanya ziara.
Ni mara nyingi nafanya ziara kwenye bandari ya Dar es Salaam na ninategemea hata wiki inayokuja, Mungu akipenda, nitafanya hivyo, na naomba tu nimwalike Mheshimiwa Jaku tuwe pamoja katika ziara yangu ili tuweze kuzungumza na wadau wengine jinsi gani tunavyoweza kutatua matatizo ya bandari yetu ya Dar es Salaam kwa maslahi ya uchumi wa nchi yetu.